Kutambua kwamba yupo katika timu yenye ushindani mkali, timu yenye nyota wengi karibu katika kila nafasi. Offen Chikola, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania, kiungo wa ushambuliaji ambaye hivi karibuni alitambulishwa katika klabu ya Yanga na kuwa ni miongoni mwa nyota wanaotumainiwa na mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu ujao wa 2025 2026, anaonekana kupata mzuka mpya akifanya mazoezi kwa kiasi kikubwa zaidi kuhakikisha anaendana na mahitajio ya klabu yake mpya. Ikumbukwe katika msimu uliomalizika Offen Chikola alikuwa katika klabu ya Tabora United. Kabla ya hapo alikuwa katika klabu ya Geita Gold. Kote huko ni klabu ambazo zina pressure, lakini kwa vyovyote vile Offen Chikola na management binafsi ya kwake mwenyewe mchezaji inatambua kwamba ndani ya Yanga kuna pressure kubwa zaidi kutoka kwa mashabiki, lakini pia kutoka kwa benchi la ufundi na management ya klabu ya Yanga ambayo kwa ujumla wake malengo yake kwa kila msimu ikiwamo msimu huu wa 2025 2026 ni kuhakikisha inafanya vizuri zaidi katika kila michuano wanayokwenda kushiriki. Yanga tayari wameshatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo. Yanga wameshatoa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB mara 4 mfululizo. Yanga wanakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Yanga siku zote matarajio yao ni kutwaa kila taji lililopo mbele yao, ikiwemo michuano kama ya kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano na kadhalika. Sasa Offen Chikola, tazama anachokifanya hapa, ni mazoezi kwa kwenda mbele, ni kama vile ambavyo amekuwa akionekana mara kwa mara akifanya hivyo huyu mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, nazungumzia Peodoh Pacome Zouzoua, kwamba mbali na mpango pamoja na program ya Yanga ya klabu yao ya waajiri wao katika mazoezi kuwaweka sawa wachezaji wake kwa ajili ya kuitumikia kwenye msimu wa 2025-26, Peodoh Pacome Zouzoua anafahamika kwamba ana trainer wake, ana mkufunzi wake binafsi katika mazoezi, kujiweka fiti muda wote, akichanganya na program za klabu yake. Pacome ameendelea kuwa mchezaji bora, mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga, akitekeleza vyema majukumu yote mawili kwenye kushambulia na kwenye kuzuia, jambo ambalo lilimsaidia katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2024-25. Peodoh Pacome Zouzoua akaweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee katika misimu ya hivi karibuni kuwa na double digits, kuwa na tarakimu mbili katika assist, pass, saidizi za mabao na mabao ya kufunga. Pacome alimaliza ligi akiwa amecheza dakika 1579 lakini akifunga mabao goals 12, lakini pia akitoa assist, pass, saidizi za mabao 10 na hivyo kuchangia mabao 22 kati ya mabao 83 waliofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika na kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Pacome Zouzoua akawa mchezaji bora wa mechi takribani 7 ambazo Yanga walicheza na yeye akiwapo uwanjani. Sasa pengine Offen Chikola, mchezaji nyota katika klabu ya Tabora United katika msimu uliomalizika, anajua kabisa anapaswa kufanya kama wanavyofanya nyota kama Peodoh Pacome Zouzoua. Ana jina kubwa ndani ya Yanga, ni mchezaji mmojawapo pendwa ndani ya Yanga, lakini haachi kujituma kwa mazoezi kila uchao. Sasa Offen Chikola bila shaka kwa kuambukizwa na kina Peodoh Pacome Zouzoua niliyemtaja kama mfano, kwa kuambukizwa na kina Dickson Job, kwa kuambukizwa na kina Mudathir Yahya Abbas, lakini akina Maxi Mpia Nzengeli naye na wachezaji wengine ndani ya Yanga, na yeye ameibuka na hiki unachokiona hapa, kuongeza jitihada katika mazoezi ili mwisho wa siku akichanganya utimamu wa kimwili, akichanganya na kipaji chake, akitumia zaidi guu la kushoto, yeye kama left foot magician atakuwa mkali zaidi bila shaka. Muhimu kwake na mashabiki wa Yanga ni kumwombea awe timamu, awe fit, akiwa na afya kamili ili kuitumikia Yanga, kwa sababu Offen Chikola anafahamika ni kiungo wa ushambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kwa maana kuikokota, kupiga mashuti na kufunga mabao. Akitokea pembeni anakuwa mkali na ndiko hucheza zaidi, lakini anapoingia kati huwa mkali zaidi vile vile. Offen Chikola, umri miaka 26, alikuwa miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa mno katika klabu ya Tabora United kwa msimu 2024 2025. Uthibitisho wa hilo ni juu ya mechi yao ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Yanga wakiwa wenyeji waliduazwa na Tabora United kwa kufungwa mabao 3-1. Katika haya mabao matatu, inakumbukwa vizuri, miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana kwenye mechi hii alikuwa Offen Chikola aliyefunga mabao mawili. Lakini mpaka mwisho wa msimu Tabora United ikiwa amecheza mechi 30 kama zilivyo klabu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye msimu uliomalizika 2024-25, yeye alicheza mechi 28. Alicheza kwa dakika 2119, na kisha akapiga mashuti Chikola shots, akapiga mashuti 33. Kati ya haya mashuti 17 alilenga shabaha, halafu akafunga mabao kwa ujumla wake yakiwa male mabao mawili aliyowafunga Yanga, mabao 7, akatoa assist 2, akachangia mabao 9. Ikumbukwe Tabora United mpaka msimu unamalizika mabao aliyofunga yalikuwa ni mabao 28 tu, yeye akifunga mabao 9 ikiwa ni mchango wa takriban asilimia 32. Yes, wa mabao yote waliofunga Tabora United katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Huu ni ushahidi namna gani alikuwa mchezaji muhimu sana ndani ya Tabora United akiwa na nyota wengine akina Nelson Munganga, kina Heritier Makambo. Mwisho wa siku Yanga wamemtwaa. Katika kucheza kwake matarajio ni kwamba anakwenda kuwa challenge akina Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Dennis Nkane, Celestin Ecua, hawa na wengine ni miongoni mwa wale ambao ni viungo wa ushambuliaji zaidi wakitokea pembeni. Kama sikupata nafasi katika kikosi cha kwanza, ambayo sio kazi nyepesi kwa mchezaji mpya kama yeye, lakini Offen Chikola anampa kocha Romain Folz mawanda mapana ya kuchagua nani aanze. Uwezo wake mkubwa wa kutumia guu la kushoto, namna anavyokokota mpira, kupiga chenga, anavutia kwa macho, lakini pia ana madhara makubwa kwa wapinzani kama mfano huu alioonyesha wakati akiitumikia Tabora United. Kwa mpango kazi wake huu binafsi wa kufanya mazoezi kama wanavyofanya kina Pacome Zouzoua, kama wanavyofanya kina Mudathir Yahya Bas, kwa kumtumia mkufunzi binafsi wa mazoezi kabla ya kunufaika na program za Yanga ambayo pia iko imara sana katika eneo hili la kujifua za utimamu wa kimwili. Je, Offen Chikola atawapa raha kiasi gani wana Yanga katika msimu wa 2025-26 kwenye michuano mbalimbali atakayoshiriki? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.